Sasa nilitamani niseme juu ya ajira ambayo ni jambo kubwa sana. Hadi sasa mradi wetu huu wa kielelezo wa bandari ya uvuvi Kilwa Masoko, katika hatua hii tu ya ujenzi ni takriban vijana 570 wako hapa wanafanya kazi, na kama nilivyosema, nimepata fursa ya kuzungumza na baadhi yao. Wanafurahia sana kazi inayoendelea na hawana malalamiko. Sasa 570 hao, kati ya hao takriban 290 wanatoka katika mkoa huu wa Lindi na takriban 210 wanatoka hapa Kilwa. Hiyo ni kwa taarifa niliyopatiwa na timu, na nimekuwa nikiuliza vijana ninaokutana nao. Kwa hiyo unaweza ukaona vijana wa taifa zima wamekusanyika, wamepata fursa hapa kutoka maeneo mbalimbali. Vijana kutoka maeneo mbalimbali katika taifa letu wamepata fursa ya kuja katika eneo hili kupata kazi, walau hao 570. Lakini baadaye tunatumainia kwamba mradi utatoa ajira kwa vijana wasiopungua 30,000 katika maeneo mbalimbali. Ndio lengo, 30,000 katika maeneo mbalimbali. Na hawa watakuwa ni vijana kutoka taifa letu lote, walioko Kigoma, walioko Mwanza, walioko Shinyanga, Tanga, Mtwara, Ruvuma, Rukwa, taja kila mahala katika taifa letu watapata fursa, wale wenye sifa kuajiriwa eneo hili. Kwa hivyo tunamshukuru tena kwa mara nyingine Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na sisi wasaidizi wake, kila mahala tunafikiri namna ya kutoa ajira kwa vijana katika kila eneo, kila nyanja. Fikra yetu ya mwanzo ni kufikiria namna ya kukuza uchumi wetu, namna ya ajira ya vijana wenzetu waliopo katika taifa hili.